Kwingineko, kuna tumaini jipya kwa wagonjwa wa saratani nchini baada ya kuanzishwa rasmi kwa matibabu ya kisasa ya nyuklia yatakayotumia teknolojia ya mionzi kutibu ugonjwa huo hatari. Wataalamu wanaeleza kuwa tiba hiyo ni salama na ina uwezo mkubwa kuliko mbinu za kawaida. Ijapokuwa gharama yake ni ya juu, inaweza kuwa kikwazo kwa wagonjwa wengi. Tazama.
Kwa mara ya kwanza katika historia ya Kenya na ukanda mzima wa Afrika Mashariki, hospitali ya Chuo Kikuu cha Kenyatta na Mafunzo Rufaa ya Utafiti imeanza kutekeleza matibabu ya uchunguzi yanahusisha kudungwa kwa dawa za mionzi moja kwa moja kwenye uvimbe wa saratani.
We are very sure it's very safe.
Daktari Harish Nagaraj, mshauri mkuu wa kitengo cha matibabu ya nyuklia, amesema tiba hiyo ambayo haijawahi kupatikana katika hospitali za Kenya hapo awali inahitaji kati ya mizunguko 4 hadi 6 kumaliza matibabu ya mgonjwa, huku kila mzunguko mmoja ukigharimu takriban dola 10,000 sawa na shilingi milioni 1.3.
I mean, like, you see, this cancer treatment is always advancing. So where we were like 5 years back and where we are currently now is different. Again, if it comes to next 5 years, the treatment will be slightly modified. So that is mainly dependent on the research activities going forward. Because if we have a newer kind of molecule which is helping the patients, it might actually be beneficial both for the country, the Ministry of Health, because the amount of money is spent on cancer treatment, you need to see the outcomes.
Upande wa serikali, naibu mkurugenzi katika idara ya sayansi, utafiti na ubunifu, Dr. Frank Sawanga amesema kuna haja ya kuondoa dhana potofu kuhusu sayansi ya nyuklia ambayo mara nyingi inahusishwa na mabomu au mionzi hatari.
Nuclear as medicine. You can use it to treat cancer, you can use it to diagnose cancer and many other diseases. We even use nuclear tools in a lot of our machines to do diagnosis of diseases. So we want them to understand that there is a very safe way of application of nuclear, and that is what is important for us. We are not into war, so we want to apply nuclear energy to treat and address our diseases.
Wataalamu wa IAEA kutoka Afrika Kusini akiwemo Daktari Jacqueline Clehana na Profesa Jane Zevarat wamesisitiza usalama wa tiba hiyo, wakisema dawa za mionzi hulenga uvimbe moja kwa moja bila kuathiri mwili mzima kama ilivyo kwenye tiba za kawaida.
This is really one of the safest, and we have a very strong methods to test the quality of the products, even more so than other treatments, and so we are very sure it's very safe. Because we are working with radiation, we often get people being scared about it, and so now we have to be the most safest ever to have it work because people will be like, you know. So no, it's really very safe, and it just goes to the tumor, which is really great, and everything else is excreted out of the body. So if it's not in the tumor, it goes outside of the patient. And also after a week, the patient is no longer radioactive. So it doesn't stay in the body. This is the beauty. But it works for 2 months afterwards. So for a few days it stays in the body, but it works for a very long time, and it really has shown very promising results.
Huku matibabu ya nyuklia yakitarajiwa kubadilisha kwa kiasi kikubwa namna saratani inavyotibiwa nchini, japo changamoto ya gharama inaendelea kuwa mjadala muhimu kwa ustawi wa wagonjwa. Moses Masha, Runinga ya KU, Nairobi.